Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian amesisitiza ulazima wa kuhifadhiwa ardhi yote ya Syria. Rais huyo ameyasema hayo wakati wa mazungumzo yake na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan pembezoni mwa mkutano wa viongozi wa nchi wanachama katika mkutano wa D8 uliofanyika jana mjini Cairo huko Misri. Katika mazungumzo hayo, Rais Pezeshkian amesisitiza kwamba utimilifu wa ardhi ya Syria unapaswa kulindwa bila ya kudhurika hata kidogo, na amesisitiza udharura wa kusimamishwa mara moja hujuma za utawala wa Israel katika eneo la Asia Magharibi. Pezeshkian amekumbushia wajibu wa nchi zote za Kiislamu katika uwanja huo na kusema nchi za Kiislamu hazina budi kutekeleza wajibu wao katika kukabiliana na jinai na uchokozi wa utawala wa Kizayuni, na iwapo kutakuwepo umoja na mshikamano katika umma wa Kiislamu, utawala huo hautathubutu kuchukua hatua kama hizo. Katika sehemu nyingine ya matamshi yake, Rais Masoud Pezeshkian amezungumzia uhusiano kati ya Iran na Uturuki na mkutano wa hivi karibuni wa kamisheni ya pamoja ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi hizo mbili, na ametangaza utayarifu wa Iran kuandaa mkutano ujao na Baraza Kuu la Mahusiano kati ya nchi hizo mbili. Mwishoni, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian ametoa wito wa kuimarisha uhusiano wa kibiashara na kiuchumi baina ya nchi za Kiislamu kwa kutilia maanani uwezo mkubwa wa nchi hizo. Kwa upande wake, Rais wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan amezungumzia umuhimu wa kudumisha amani na kulindwa ardhi yote ya Syria na kueleza matumaini yake kuwa utulivu na usalama vitaimarishwa nchini Syria haraka iwezekanavyo kwa ushirikiano wa Iran na Uturuki. Pia ametangaza uungaji mkono wake kwa usitishaji vita nchini Lebanon na kusitisha haja ya kusitisha mashambulizi ya Israel dhidi ya Syria katika utawala huo katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, hadi wakati huu Israel ina mpango wa kuongeza idadi ya raia katika maeneo ya Syria, hasa katika milima ya Golan Heights, na wana projekti ya uanzishaji wa ujenzi wa nyumba katika maeneo hayo. Hata hivyo, wakati huu imeharibu miundombinu ya silaha za nchi ya Syria, lakini pia ikiendelea kufanya uharibifu mkubwa ndani katika majengo ya raia wasiokuwa na hatia. Wakati huu ni wakati ambapo raia wanarejea katika taifa lao baada ya kukimbia nchi katika utawala wa Bashar al-Assad. Lakini Israel ni kama vile inawakimbiza tena raia hao, lakini pia kuteka maeneo ambayo si halali kwao ni moja kati ya changamoto ambazo nchi za kimagharibi zimekuwa zikitazama. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe.